Yuboxtv.
Hatuwezi tukafanya pale, ni mazingira hatarishi. Mimi ningeiomba serikali, sisi wafanyabiashara au wamachinga hapa Kivule hatukatai kwenda sokoni, lakini lile soko waliwekea miundombinu mizuri na sisi tutaenda bila kulazimishwa na mtu yeyote. Lakini wenyewe wanakuja hapa wanatuibia mali zangu, wameichukua kuku 20, wakaiba na makabati ambao ndugu zangu wametoka kulalamika. Sasa sisi tunaiomba serikali ya mtaa, na sasa hivi tumeenda pale wametukimbia, hawajaonyesha ushirikiano wote. Kwa hiyo mimi naomba Mama Samia Suluhu atusaidie jambo hili, sisi wamachinga wa Kivule tuandaliwe mazingira mazuri ya biashara yetu pale sokoni. Lile soko sio la serikali, lile soko ni la watu binafsi, wanajipatia matumizi yao pale, na kila ukienda pale, kila kizimba kina mtu ambao akitaka ufike pale anakwambia 300,000 kwa mwezi, na yule sio mfanyabiashara. Sisi wafanyabiashara tunataka tungeandaliwa sehemu nzuri, sisi tutafanya kazi. Na mpaka sasa tunavyozungumza wanatuambia twende pale, lakini bado kuna mnada. Sasa wale wa mnada wataenda wapi? Bado watajiangalia sehemu nzuri. Alafu la pili la kuzungumza, hawa watu walibomoa kipande kidogo, hawajafika CCM wala frame 10. Yaani inakuwa walifanya jambo kwa malengo la kuwakomoa watu baadhi wenye mazingira hali ya chini. Kuna akina mama wauza mboga, kuna watu tunagangaganga tunachukua mali zetu kule, lakini wakafanya hayo yote wakatubomolea. Sasa sisi tunaomba tuendelee na kazi hapa, pindi litakapoandaliwa soko sisi tutaenda, wala tunataka tuweze kuweka mapato serikalini.
Mimi na fremu yangu ipo karibu na barabarani, lakini imebomolewa. Sijajua na mimi natakiwa nihamie sokoni ama la, kwa sababu usiku walivyoingia pale walikuwa wamebeba kabati, wamebeba mashine yangu ya juisi ya miwa. Baada ya kukimbizana, wakasema wanataka pesa, wakachukua kabati tukatoa, wakasema wanataka 50,000. Wakachukua mashine ya miwa pia, wakasema wanataka 50,000, zote tumezilipa. Licha ya hivyo, wakachukua na feni yangu, wakaingia ndani, wakakata kwenye umeme na panga. Mpaka hata ukienda pale ofisini kwangu unaweza ukaona wamekata panga kwenye waya. Walivyokata wakachukua feni ya ndani na feni ya nje, zote zikabebwa, wakabeba na taa pia. Je, na mimi mwenye fremu napaswa nihamie sokoni au kama ni fremu yangu imeingia kwenye barabara, inatakiwa niishie wapi nikijenga kibanda kwa ajili ya vitafunwa vyangu? Mimi nataka nijue hilo pia.
Ni muda umefika, ni muda sawasawa. Tunadai mali zetu, walioiba mali zetu tunawajua, na wanaishi wengine Kivule. Kwanza tutadai mali zetu zilizovunjwa na walizoziiba usiku, kwa sababu wale ni wezi. Hauwezi kuja kuvunja kwenye kibanda cha mtu usiku na mtu anakuja analalamika, anasema mimi mwenye kibanda nimefika, naomba niokoe mali zangu. Unamwambia hakuna haja ya kuokoa mali zako ya aina yoyote, na unampiga rungu, unachukua mali zake unaondoka nazo. Sasa tumeamua, tunasema hili swala tutalisimamia tukiwa na viongozi halali wa wamachinga wanatambulika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawatambua. Tumekuja leo kuongea na wamachinga wote, tutatoa maamuzi wakiwa viongozi hao wamachinga, kila mmoja ana haki ya kuongea na kuorodhesha mali zote zilizoibiwa. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya niko pamoja na nyie, iwe mvua iwe jua iwe nini, nilisema nitasimama na nyie. Wamenitisha kwa njia zozote, wakasema watanifungulia kesi ya hujumu uchumi, ya uteketaji pesa. Nimesema niko tayari kupambana na kesi ya aina yoyote, lakini siko tayari kufungwa mdomo na kuacha walala hoi wanaonewa, wananyanyaswa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kaeni mtulie, tutasema, mtasema, tutapata hatima ya mali zetu zilizoibiwa. Tutamfungulia kesi Kasim Ndogoro, ndo aliongoza kikosi hichi kuja kuvunja mali hizi. Hatutamuacha, hatutamuacha salama. Ndogoro kazoea kubomoa mali za watu, akiwa hana mandate yote katika mtaa wa Kivule, akiwa hana chochote ndani ya mtaa wa Kivule. Ndugu zangu wananchi wa eneo ile njia panda ya Kivule, mwenyekiti wa soko anachaguliwa na wafanyabiashara wa soko. Pale hakuna biashara yote iliyofanyika, hakuna mfanyabiashara yeyote. Tutamuuliza Ndogoro aliyemchagua ni nani?
Tuna maana ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza kwenye masoko, kwamba sasa tufanye biashara kwenye mazingira rafiki. Na hichi kinachotokea kwa wajasiriamali hawa si kitendo cha kiungwana. Hatuna maana tunapingana na serikali. Tunapongeza sana na operation hizi ziendelee, kwamba tuhakikishe kwamba Dar es Salaam inakuwa safi, lakini kwa utaratibu ambao tutashirikishana. Lakini kama kutakuwa na utaratibu wa kuendesha hizo operation usiku wa manane kama wezi, kiasi kwamba hata sisi tunakosa imani na viongozi. Sasa tumekuja hapa sisi, mkurugenzi ametutuma. Baada ya kuona tukio hili, mkurugenzi amesema nendeni mkawasikilize wajasiriamali wenu, nini wanahitaji, wana changamoto gani, nini serikali wanataka iwafanyie. Sasa tulichokuja kukiona, ndugu waandishi, kwenye eneo ambalo wamachinga hao wanatakiwa waende ni eneo ambalo kimsingi sio rafiki. Sio rafiki kwa maana machinga tunaposema tunamuondoa kwenye eneo hatarishi, basi tuwe na eneo ambalo tayari tumeshamuandalia ili aweze kufanya biashara zake kwa utulivu, asirudi tena barabarani, eneo lile liwe rafiki kufanyika biashara zake. Viongozi wachache wa serikali wasiokuwa waaminifu, eneo hilo ndo wameligeuza limekuwa ni sehemu ya mitaji yao. Pamejengwa vizimba kwenye eneo hilo, pamejengwa maduka yakizunguruka eneo hilo, kiasi kwamba hata lile eneo lenyewe linakusudiwa kufanyiwa soko limekuwa finyu na si rafiki. Kwa unapohitaji kwenda kwenye eneo hilo, lazima umuone mtu ukae naye mezani akuuzie hilo eneo. Sasa kwa hali hii sisi kama wamachinga kiukweli, kwa upande wetu tunaonekana tunanyanyasika kwenye ardhi yetu wenyewe kwa watu wachache wasiokuwa waaminifu. Kwa hiyo tunamuomba mkurugenzi, na sisi tumechukua maoni haya, tutamfikishia mkurugenzi. Tunaomba eneo lile kwa uwezo na namna ambavyo ametuhakikishia kwamba fedha zipo kuboresha maeneo ambayo wamachinga wanatakiwa kufanya shughuli zao, tunaomba eneo lile liwe chini ya halmashauri.
Kwa hivyo vilifanyika vikao mbalimbali na kamati na pia Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule, kwa kupitia changamoto na malalamiko ambayo yalikuwa yanawasilishwa na wananchi, ikaunda kamati maalum ya kamati ya siasa ya kuweka msukumo kwa ajili ya kuhakikisha masoko yote ya Kivule yanafanya kazi na wananchi wanaondoa adha ya kwenda kupata bidhaa mbali zaidi. Kwa hiyo moja ilikuwa maeneo ambayo wananchi walijitolea kwa ajili ya huduma za jamii yafanye kazi kama yalivyokusudiwa, kwa sababu pia tulikuwa na changamoto ya wale zile familia ambazo zilitoa haya maeneo kuomba warudishiwe kama hayafanyi kazi na hayatimizi malengo yale ambayo wao walikusudia kukabidhi hayo maeneo kwenye serikali. Kwa hiyo baada ya mchakato ukafanyika uchaguzi wa muda wa viongozi ambao watasimamia soko, na baada ya hapo kama mtaa tukaandika muhtasari na tukaupeleka kata, kata wakapeleka kanda na baadaye kwa mkurugenzi. Lakini mkuu wa biashara wilaya jiji la Dar es Salaam alifika na mwanasheria wa halmashauri pia wakafika na kuangalia. Kwa hiyo cha kwanza na hatua ya kwanza ambayo waliiona ifanyike ni kwamba wakubali sasa Kivule ni jiji na Kivule ni makao makuu, lazima tukubali kuishi kama jiji linavyotaka, tuingie sokoni ili na sisi viongozi tupate fursa ya kumdai mkurugenzi kuimarisha lile soko, kuliingiza kwenye mipango ya ujenzi ya masoko mapya, iwe ni sehemu ya sisi kupata nguvu ya kuingiza hapo. Lakini tukifanya kishabiki, lakini pia ni washauri wananchi wangu wa Kivule, wakati mwingine mazoea ya maisha ya kibiashara ukishayazoea huwezi ukakubali mabadiliko. Lakini niwaambie, lazima waone wamefanya biashara pale miaka mingapi, lakini wamepata faida kiasi gani, wamekuwa kiasi gani. Lakini unapokuwa kwenye maeneo ambayo ni permanent, kwanza unaaminika, la pili unakopesheka, la tatu hata mawazo yako yanapanuka kuliko kuwa umejifinya barabarani, yani muda wote uko ni temporary.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.